Hi guys, hi my people, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for the love, support. Yaani nyinyi ni watu wa maana sana kwa hii account, eh? Muendelee kusubscribe. Imagine kama last tukipiga video last tulikuwa 121K subscribers, saa hizi tuko 122K subscribers. Thank you so much. Hi guys, this is Umbea Corner, your number one online talk show. If you wish to advertise with us, send us an email. Email yetu ni bookingdemofb@gmail.com. Ndio hii hapa. May God bless you. Hope wiki imekuwa nzuri kwenyu. Tumeona hii wiki changamoto mingi, yani Kenya ni drama after drama, drama after drama. Mnanitaga huku, mnanitaga huku, kidogo mahali mnanitaga na swing, tunagongana. Wiki imeanza vizuri. Mliona mahali nilienda nikacheza mpira. Wale watu mnasemanga hao Dem wa Facebook wana hii, mumeelewa? Si ati sinanga figa, ni vile wakimbiaji na footballer. Tunakuanga 1 GB kwa sababu ya fitness, ya na kugain kwa grao.
Mnakuwa mmenonea ndani, ni kunonea ndani.
Yeah. Sasa kama singekuwa nda kwa grao, mnaona hata pia ningekuwa na figa ya chupa ya, yeah? Ningekuwa na figa. So nimekuwa kwa grao hiyo wiki nikacheza cheza mpira kidogo, alafu nikaenda gym kukata weight.
Kukata weight.
Weight naye nilizaliwa kama nimekata.
Food.
Nilienda kugain fitness. Wiki ikakuwa vizuri. My brother, welcome.
Yes, thank you so much guys.
Yeah, na kuona siku hizi tu unatuvalia ma gold, manini, ma silver.
Mazina. Siku hizi ni kung'ara tu. Yeah, niko na ma connections za hizi vitu.
Oh, umewekwa.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa umewekwa.
Mimi nimejiweka and I'm happy for that.
Hey, hadi Kiingereza na flow jamani.
Ni mambo unajua sasa Kiingereza ilikamna meli ikaanguka Mombasa.
Aha. Yes.
Watu wa Mombasa hawaijui, watu wa Nairobi tunainauo.
Wakaileta Nairobi. Hey, anyway, wiki imekuwa poa sana.
Imekuwa fine manze, tunashukuru God.
Ulienda park and chill ama this round ukuenda kuchill?
This Sunday sikuenda, maybe next week.
Oh, next week.
Hii wiki sasa yeah.
Next round ukienda park and chill tuna haya, unaenda unapaka na una chill.
Na chill, si ndio?
Hey, zoea kustua maskini.
Kushtua tu ni ile tu inaitwa ku jump start.
Mimi hata sasa nataka tu nipange niende airport pale international airport nipige tu picha hapo ya kuenda US. Na nirudi kwa nyumba.
Alafu urudi home.
At least mahali shetani yako na mama mkwe wake washtuke, niwape challenge.
Hata mimi nashangaa mtu ananiuliza ati kwani huku hii ni green card nafanya nini Kenya?
Wewe sasa leo ulijaribu? Mimi nilijaribu green card ikauma nje my friend. Watu walisema waliandika hapo na color black. Sijui you are not selected.
Itabidi sasa tujaribu red card. Green imekataa.
Red card ya? Bado tutaingia US. Mtu hawezi ingia US na mlango ya nyuma.
Hakuna mlango ya nyuma.
Unajua US ingekuwa Kenya tungeingia na mlango ya nyuma.
Kenya, unajua Kenya ni open for everyone.
Kwa mpaka niko na chwani.
We kuja tu.
Niko na chwani ama mimi wanakuambia wewe ingia lakini usiseme ulipitia wapi.
Wenda tu wewe. Na.
Lakini US jamani, lakini soon tutakuja, tuta apply hadi tuende.
Lazima tufike hata kama ni kutembea tu kwenda kusalimia mafans wa huko.
Lakini sasa unajua sasa hii Kenya watu wengi wanatuogopa sana jamani. Wakenya wanaogopewa.
Lazima tuogopewe. We watu wanaenda kuvote outside.
Wakenya wanaogopewa. Sasa hivi acha nakwambia hata sasa hivi ukiambia mtu wa Tanzania ama wa US ama wapi, I'm from Kenya. Kitu ya kwanza hata akupei comeback, juu anajua comeback.
Kwanza anafikiria.
Wakenya tulizaliwa na comeback. Kitu ya kwanza mwenyewe anajitoa tu. Wakenya jamani. Shetani asote.
Shetani.
Yani imagine even the devil himself is broke.
Shetani, sasa usikii shetani amesota hadi anatuachia Mungu.
No.
Wenye walimfungia nyumba aliwaambia
Oh. Shetani amesota hadi ametuachia Mungu.
alisema mmefunga nyumba yangu.
Yaani inamaanisha saa hizi shetani ameokoka.
Shetani ameokoka.
Ama kwa mfano nilikuwa natoa mtu kafara. Hii ni kwa mfano. Kwa mfano nilikuwa natoa best yangu kama Eddie, kumtoa. Sasa ndio watanipack.
Sasa itabidi shetani akulipe pole pole.
Juu hakuna mado mado. Nalipo mdogo mdogo. Sasa hii wamepack.
Sasa hiyo wametulia kidogo, sawataki sacrifice, ni kama drum zimejaa damu. Hiyo hiyo yenye wanaitishanga. Sasa hiyo wametulia kidogo, wakirudi, lakini bado Wakenya ni ujue ni wabaya, bado unaweza pata shetani amefungua pay bill, tunamchangia. Alipe hiyo deni.
Wapi? Na niulize, mimi nafikirianga shetani, kwa movie nilikuwa naonanga devil akiapia anaingia kwa counter, amumuoni, anakuja tu kama anachukua do anaondokea.
Anachukua do, anaenda.
Kwani devil hii siku hizi devil hapa?
Huyu wa Kenya ni mvivu. Na nasikianga CCTV huchukuanga madevo.
Hey.
So yeye huogopa CCTV siku hizi.
Ah, you know.
Unajua kitambo hazikuwa.
Oh, uko sure? Wanaweza ona ghost kwa CCTV.
CCTV huchukua devo.
Sasa madevils watafute kitu ya kufunga CCTV jamani, imewashinda aje?
Shetani naye ilibidi ametuachia God.
Na ushe, huh?
Lakini sasa hivi watoto wake pia ni chokora.
Juu unaona sasa hawana place ya kulala, wako nje.
Wanalala kwa street. Hapo ndio wanatutenda vibaya.
So anytime una welcome mtu ati anakwambia hana kwa kulala, unaweza pata ni shetani.
Akiblink mara mbili hivi wewe kuisha.
Sasa kitu inaniogopesha ni watu walimfungia hiyo nyumba. Walilala aje hiyo siku?
Watu ndio walifunga.
Yaani unalala ukijua ulifungia shetani nyumba mchana.
Yaani wa Kenya, mpaka kuna mtu alisema Sakaja atakuwa anakaa hivi anasikia hizo masauti ya oh. Yaani Sakaja uogopi devil, unaifungia kanisa. Lakini kama hiyo deni yao ya 10 billion jamani, wewe sema ati sasa ndio shetani wao amesota.
Ilikuwa 19 million.
Wewe sema shetani wao amesota.
Kwani hao watu wananga kitu?
Ndio mimi naona nashindwa. Hata washirika wenye mnaendanga kwa mtu fungu la 10.
Hao watu ni kama wachangi.
Huh?
Tuanze kujua venye huyo mtu, lakini ama tukue na huruma. Tuweke till.
Tukuwe na huruma wapi? Hapana, tukisema mapasto wakienda kuhubiri kwa basi.
Hii ni itakuwa ya mwisho.
Mapasto wakienda kuhubiri kwa basi, wao mnasema oh, siku hizi mapasto siku hizi wamesota wameenda kuhubiri kwa basi. Kumbe wanataka kutafuta income.
Tunaweza hurumia tu shetani ya mwisho na ikue ya mwisho.
Tuweke paybill.
Tuweke till.
Haya, shetani.
Na aingie live mwenyewe.
Shetani tunakuzimia katika jina la Yesu. Tutakuwekea paybill. By the way, tutaweka paybill.
Siku hizi ni kubaya.
Unataka tusupport shetani?
Unaona wanafungia shetani, bado wanaandama Pastor Ng'ang'a.
We, Pastor, lakini Pastor Ng'ang'a si alisema 10 billion si kitu kwake.
Alisema hiyo ni pesa ya Supra. Unajua zile viatu fulani?
Alisema ni pesa.
City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu. Shamba mlipeleka kotini, sawa, imefungwa. Sasa mimi sijakataa kulipa. Kama watu wa Illuminati ndio wamekataa kulipa, sijui watu wa Devil Worshiper, mimi sijakataa kulipa. Shamba mmefunga, iko kotini. Sasa mimi usiniambie nimekataa kulipa. Na kama nimekataa, come on Wednesday. How much is that? Hiyo ni viatu tu. Nonsense.
Yaani nakwambia sasa Kenya tunahitaji confidence ya Pastor Ng'ang'a. Mimi ningepata confidence ya Pastor Ng'ang'a, ningekuwa nishafanya wedding pale Nyayo.
Lakini si mwenye alienda kumfungia ni Mauricia, si ndio? Kazi yake inakuanga ni usafi Nairobi na mazingira. Pastor Ng'ang'a amechafua town kweli?
Murisi alienda huko akasema aje? Unakumbuka maneno yake? Alienda?
Alienda akasema kwa majina ni Geoffrey Murisia, katibu mkuu wa mazingira Nairobi. Na tumekuja hapa, Pastor Ng'ang'a mwenyewe alituita, kumbe aliwaita.
Pastor Ng'ang'a ndiye aliwaita. By the way alisema wakuje, hainitishi.
Lakini sasa mbona ungojee deni ya mtu ifike hiyo pesa yote alafu ndo ukuje?
Hapana, yeye alikuwa amefikiri hii nyumba, unajua kanisa ya Mungu anasemanga we are the temple of God.
We.
We are the temple of God. Sasa ya kwanza unajua nilikuwa nashanganga mbona hii kanisa ya Pastor Ng'ang'a iko town kwenyewe alafu karibu na mafuta. Unaelewa?
Oh, naelewa.
Sasa kumbe inakuanga shamba ya serikali. Lakini si hata ametumia shamba ya serikali kuabudu Mungu.
Si ndio?
Inamaanisha amekuwa na aombea Kenya.
Anaombea Kenya. Ni unajua nimesikia ukisema ati amekuwa anaombea Kenya.
Anaombea Kenya.
Sasa
Hata Ng'ang'a ni mumbea. Kwanza kuna mali alisema, nyinyi watu online mwachane na yeye ati Ng'ang'a nyenye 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 nyenye.
Wewe mchezee kabisa na size ya kwa America.
Si mama yenu. Ako America.
Ni kama aliwini green card.
Pastor Ng'ang'a aliwini green card.
Ako US.
Sasa tutegemee Pastor nani Kenya?
Sasa saa hii watu sijui watapigwa makofi na nani.
Anyway, Pastor Ng'ang'a, wish you all the best. Wewe ulisema wewe ni tajiri, umeoa Gen Z, wewe kukuchangia, wacha tubaki kwa kuchangia devils wafungue kanisa ndio watutese kidogo. Unajua relationship zingine tunasemanga, acha nikwambie ex wangu. Na kuombea Mungu gongo na wheelbarrow. Sasa unajua shetani vile tumemfungia kanisa ana time, sasa anashughulika vile atafungua kanisa.
Saa hii ana time, ana yeye lazima achange hiyo kitu. Wacha tuone venye tutamchangia.
Tutamchangia.
Pole pole tunajua.
Pastor Ng'ang'a pole.
Pastor Ng'ang'a hiza manzi, hata mimi huyu msee, unajua huyu msee ni comedian. So hata watu huenda kwake ni kama wanaenda comedy show on Sunday.
Comedy show.
Mtu anakuamsha na kofi kabisa na umelala kesha.
Amuka.
Na tena umelala kwake.
Amuka. Amuka. Alafu unajua ni mzee, alafu mzee mwenye alimwamshanga hivyo na kofi alikujanga tena.
Aya, mbona usikuje?
Huwezi give up. Hata mimi Pastor Ng'ang'a, mimi hata akiniamsha na makofi mimi narudi tu kanisani.
Si ni show. Unarudi, uende ukacheke. Hapo unajua mkiungana pamoja mnakuja, mnakuwa temple of God.
We are the temple of God, me and you and others.
Sasa mbona uvunje?
Tukiungana na neno linasema tukiwa pamoja sisi ni kitu kimoja katika jina la Yesu.
Yes. Otherwise
Mapenzi, mapenzi, mapenzi town zinasumbua vijana.
mapenzi tena.
Mimi ndio nawaambianga I'm still children.
Mimi nilikuambianga nikiona mapenzi nakuja hivi, mimi hupiga chuo.
Na ule mwenye amekuweka ni nani?
Nimewekwa.
Uko Kangemi lakini.
Hebu ni
Uko Kangemi lakini jamani ile.
yaani watu wa Kangemi wakisikia ukisema nimewekwa watashangaa.
Unakaa Kangemi hivi unaingia na Mercedes jamani.
Hata kama ni kuwekwa unaweza wekwa kwa bed sitter.
Yaani mmeamua mkuwe simu.
Kwani wewe ni meza?
Mmeamua muingie forex nyinyi wote jamani. Kangemi na anaingia na Mercedes kwa bed sitter.
Mtu anaita muhenga forex.
Jamani. Lakini mapenzi natesa watu jamani, mapenzi.
Ni nani ameteseka tena?
Kuna huyu Gen Z. Aki mapenzi ya Gen Z. Kuna mtu alisema usiai date below 25.
Mbona?
Mature men they are 30s and above.
Oh, mature men.
You kids, you kids.
Oh. That's why I'm 36 from now.
That 6 wapi na ID yako inasoma sijui inaanza na 42.
Oh.
Sasa kuna huyu hapa anaitwa Nihan. Nihan jamani kawachwa, mtoto mdogo akawachwa.
Ni huyu wa damu inaitangwa what is you, mtu akikuwa young unamuitanga aje na Kiswahili?
Blood. Sijui young blood.
Sema mtu akiwa young. Sasa tuseme wewe ni muyoung na Kiswahili.
Mdogo.
Au mdogo mwenye damu.
Damu ndogo.
Damu ndogo.
Sasa huyu damu ndogo kawachwa.
Kawachwa.
Na mimi naambianga wasichana usiai date Gen Z na umuache. Juu Gen Z wangali na speed ya kutunzwa na wazazi eh.
Of course.
Sasa wamedate na Nihan. Nihan unajua ni mzungu.
Mzungu.
Ni mzungu. Mimi nilikuwa nikiwa mdogo nilifikiria ni mzungu.
Walai.
Kumbe ni mzungu before tuwachane na Nihan.
Oh, ama before ni after wewe umemjua amekuwa mzungu.
Amekuwa mzungu na kuambia sasa Nihan ndio huyo akakuja akatuambia aje wakaachana. Akakuja akakaa hivi akaona acha ni address. Akatuambia saa 2 ya usiku ana address mambo ni Stella. Kumbe haitwi ni yani anaitwa Stella.
Aya, ni jina ya majuu.
Ni yetu ya online.
Oh, ni hiyo ya wazungu. Si ndio kwa?
Sasa anasema anakuja ku address Stella.
So before akuwe mzungu alikuwa anaitwa Stella.
Stella Wanjiku bla bla bla.
After amekuwa mzungu, Nihan.
Nihan.
Wow.
Bado unaweza pata Nihan Michael Jackson. Majuu.
Muna import hadi majina.
Hapa. Unajua ukishafanyiwa kitu, ukichange mwili make sure pia jina imechange. Huwezi kuwa tu unakaa hivi unaitwa Mildred alafu uchange. Lazima uitwe kama Kashandel, Kajoani, unaelewa?
Kuna kitu moja utai change. Unaweza change sura na hata jina. Lakini kuna watu watakupeana wenye utaleta hiyo kwa hiyo dunia.
Sasa si kuna siku hizi hawapeani, siku hizi nakwambia napiga na jeans. Mimi nakwambia siku hizi ukifanya hivyo na ukae vizuri, unaweza leta kenye kanakuja sasa na hiyo kala.
Haiwezi.
Unaweza tafuta?
Haiwezi.
Unataka nijaribu?
Jaribu.
Mimi sitaki kutoa kimbi kimbi wengine jamani. Nimekuwa na mmoja amenisumbua hii dunia.
Umekuwa nakimbia.
Huyo naye jamani, yule lazima tungejiosha kidogo.
Hiyo na lazima mngeoga.
Lakini unajua disadvantage ya muosho. Haioshwangi kila mahali. Kwa hiyo dunia kitu inaosha watu peke yake ni damu ya Yesu.
Si ndio nakwambia.
Unajua hiyo muosho
Hauwezi gota msee.
ukikaa kwa picha huwezi fanya hivi.
Inaitangwa kugota ngumi mbwegze.
Bwegeze. Na hapa hivi bado inaoneshanga.
Unapatanga huku bado ukweli.
Ushaipiga githeri. Alafu kundi zinabakingi zimeungua alafu nyuma zijaungua. Inakuanga hapa na hiyo kitu haijai cooperate na mkono, magoti na hapa. Hapa hapa hapa.
Hiyo kitu ilikataa. Sasa inabidi sasa unaona hapa, unaona venye mtu anaweka mandizi hivi.
Hapa naye ilikataa.
Uanga wenye wanawa advice unalalishanga hiyo mkorogo hapo.
Hapana, ukipaka hapo pake huko inatokeanga huko kama imekaa hivi. Sasa unapatanga hapa. Mtu ni mbrown kuanzia hapa.
Hapa kuko Western lakini mkono iko US.
Mombasa. Unakaa mzungu. Ndio maana kuna kwa na mzungu mweusi, mzungu mwitu.
Si ndio unasikia, ndio unasikianga hivyo.
Mtu anakaa mix ya kidheri. Anakaa mahindi ya white na kidheri ya brown.
Na yellow beans.
Sasa mimi nikakwanga najua ni hani mzungu. Wacha weza na ule kama Gen Z ketu.
Damu nyepesi.
Akawachwa. Kwanza unajua aliachwanga mara ya kwanza, akakuja akasema, oh.
Mimi hiyo ya kwanza nilionanga wakiachana. Sikuwahi jua kama hiyo gari itapitia karibu na stage ya Young Blood karibu. Kumbe kupitia ikamchukua te?
Ikamchukua tena, ikamrudisha. Na last vile alichapwa nikasema mimi ingekuwa singerudi kwa huyo mtoto.
Of course.
Last akasema aje, oh, msiaide yetu wasichana wa brown hawajui kushawa.
Guy.
Watu wakachamba niani, wakachamba niani.
Mbona usioge lakini ehe?
Hiyo ni ya last. Sasa ya juzi akasema saa 2 ya usiku. Nilichaji simu saa 3 ya mchana, kungojea saa 2 ya usiku. Nilikuwa naangalia time saa 2 ya usiku kufika.
Usichelewe. Hii najua huwezi pitwa na umbea ehe?
Akakuwa amekaa pale na majirani. Si unajua majirani wetu wa Tanzania?
Of course.
Yeye ndio kutusukumia maswali.
Kwanza wa Tanzania na Kiswahili cha umbea.
Kukaa hivi akamwambia client, hebu client jieleze. Akasema acha tuanze kwanza na jina. Hakukuwa anaitwa Nihan, alikuwa anaitwa Stella. Stella to Nihan.
Yani aya.
Hiyo si sura yake. Akasema kitu ya kwanza alimuuliza, mbona kwenu wote ni weusi alafu wewe kuna mzungu?
Hebu tupate picha za utotoni.
Kuna zile picha zimewekwa TikTok. Unajua wambea washaweka Stella akiwa Stella.
Washaweka. Wakenya hadi wanaendea negative. Unajua picha za kitambo zilikuwa zinatokana na ka negative fulani. Lazima ungezoom hapo ndo utoe picha yenyewe.
Sasa akasema anaitwa Stella. Tukaachana na Stella. Akasema aliulizanga Stella, mbona kwenu wewe peke yako ulikuwa mweusi?
Ukahana.
Stella akanyamaza. Unaelewa? Sasa ndio client majirani akasema tuwaambie, kwani Stella vile ulipatana naye alikuwa mweusi? Kijana wetu akasema, kwa hiyo relationship amekuwa anafanya kazi yenye haikuwa na malipo.
Kazi ya malipo tena.
We kumbe kuchange color, mimi nafikiri tu unachukua mafuta unafanya. Kumbe haikuangi hivyo, unasugua.
Aya, kuna inaitwa kukanda. Una
Unaganda. Alikuwa anamsugua, yaani unaonanga vile wewe na girlfriend yako ule mnapatana.
So
Usiku mnapatana maybe mfanye hiyo kitu. Sasa akimaliza live, ametumia roses na malayoni kadhaa, tunafikiri wanaingia kwa romance.
Anarudi job.
Kijana wetu anaingia mboka.
Anaingia kuhema. Ni
Anaingia job, alafu ndiye alikuwa anatumwa za kubleach.
aya.
Sita moja karibu nne, sijui scare ya routine, alafu smoothening, alafu ya kuchange color, whitening
Skin care routine, alafu whitening na skin na coloring.
na color ya kumix sasa.
Oh, mkorogo sasa.
Yeye ndiye mkorogo, yeye ndiye alikuwa anatumwanga ndio asijue nani ndio client. Sasa yako ndio kalikuwa kanaenda.
Oi.
Alafu akikuja usiku mzima alikuwa anasugua hadi vidole zake zikachipuka.
Lakini vitu watu wamefanya kwa mapenzi.
Nyinyi mkiniambia ati mtatoa watoto wa cute, mi najiuliza wapi? Kama kila kitu ni mafuta, nitatoa watoto wa cute kuwapaka mafuta? Na mi nilikuwa bro naogopa usiku. Ikifika usiku najua ni masaa ya kupakana knuckles. Yaani najua ni masaa ya dawa. Nyika inafika maybe usiku mnafikiria maybe program ama kupumzika. Mi najua ikifika usiku ni kwenda kupakana dawa. Ama tukiwa live, tukitoka live najua fuck tumetoka live, ni masaa yangu ya kupakana dawa. Pakane knuckles, pakane miguu. Yani mi I never enjoyed, na ndio maana nilikuwa nawaambia I never, na mi siwadanganya, na mi this time I won't keep quiet. Saa mtu akini clap tunaenda na wewe. I have nothing to lose, my brother.
So unataka kusema mikono ya Young Blood sasa ni mzungu.
Ni mzungu lakini imechupuka chupuka.
So ya sasa mikono ni Sprite, uso ni Coca-Cola.
Ana mkono, miguu, mikono yote. Hapa hivi ni Fanta. Huku ndio Black Currant.
Oh.
Alikuwa anamsugua, alikuwa mpaka zimechipuka.
Ayaya.
Na alikuwa akikataa kumsugua hivi anasema wewe you are not romantic. So ndio prove ni romantic.
Lazima ni hapa tu.
Anaendelea na kazi. Kobo kobo. Alikuwa anafanya kazi ya kusugua kusugua.
Oh, kijana mdogo.
Sasa umbea na kujia hapa vizuri. Kijana yetu ajui ile ya CS na birthmark. Hakuwa anajua.
Ah. Oh.
Hakukuwa anajua. Sasa yeye alikuwa anasema ako na birthmark hapo kwa tumbo.
Ati alikatwa akiwa mdogo.
Imechora hivi. Sasa watu ndio wanasema huyu kijana hajui tofauti ya nini CS na birthmark.
Oh.
Sasa alikuwa anasema ako na birthmark ya black hapo kwa tumbo.
Kumbe kijana ako na first born mwenzi wake.
Alikuwa anaitwa mzazi na pia ni mtoto.
So ni watoto wawili wenye kuna mama mmoja mwenye ni mpenzi wa babake.
We. Alikuwa baba kwa familia ana.
Oh.
Sasa kitu ilikuwa inamuuma sana. Kumbe Stella kuachana na baba mtoto. Sasa yeye alikuwa muhusika kwa kupaka kukulainishia baba mtoto sura.
Oh, ni kutengenezea baba mtoto. So anawashia baba mtoto mali yake ndo huyu arudi soko achukuliwe na baba mtoto.
Sura.
Ai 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 ai.
Baba mtoto. Sasa alikuwa anajua ati yako na mtoto.
Guy, mapenzi ni kipofu.
Mapenzi kilio.
Kipofu. Kilio ukilia bado utaachwa.
Love siku hizi blind.
Wacha tuseme kipofu.
Love siku hizi na kuangalia na kupiga chenga kama imeenda.
Inakuona tu.
Ya sasa vile nasema, akasema sometimes before mfikirie kuzaa na mtu angalieni kwanza, nashindwa mtazaa watoto wa gani. Tukajua ni message gani alikuwa anapeana.
Lakini vitu watu hufanya wakiwa kwa mapenzi.
Ina costing. Kuna watu kuja ni romantic.
Kae.
Kuna watu kuja na surprise hiyo.
Unajua hata wewe kuna ile kitu ushaifanya kwa mapenzi huwezi amini hadi wale ulifanya.
Ukweli.
Sasa hebu usituambie sasa.
Mimi sitaki kusema. Nilifanya vitu mingi kwa mapenzi.
Aguzia tu, guzia tu juu juu.
Kurash.
Eh?
Kurash yenye nilifanya juu ya mapenzi. Sasa ni kwa watu ukifall in love.
Ulichukua hadi Uber?
Ndio naambianga watu ukifall in love chances ya kutumia akili inakuanga below zero.
Oi.
Sasa hiyo hata ndio unaonanga hiyo guide wako ndio mali safi yani. Na sijuangi mbona before uachane na mtu akwange na karufu ka kondo.
Una hadi ni romantic.
Once tu Umemwacha hivi jamani.
Ndio hiyo nguruwe imeanza kunuka.
Ndio hiyo nguruwe. Nguruwe imeanza kunuka, mara ako na kichwa kubwa, mara miguu zake zote ni za left, mara lakini hiyo time ile time ukiwa naye kwa relationship unaonanga ni perfect design.
Unashangaa nywele yake haijamea vizuri. Alikuwa anakaa handsome. Hadi alikuwa na beard, lakini ukiachana hana.
Ana unasema mimi siwezi date mwanaume mwenye ako anaosha uso kama maembe.
Hadi akivaa miwani unasema ati huyu anakaanga poa. Akimkiwachana ati alikuwa kipofu.
Love is hapo ndio unaonanga love is blind.
Ati ni ugonjwa ya huu ni mgonjwa wa macho.
Lakini mapenzi imetesa watu wengi. Kwanza hii town, watu wengi wanawachwa, si wasanii wanawachwa.
Mimi wacha nikuchekeshe. Mimi nishaikaa kwa call more than 24 hours nikichunga mpenzi.
Niambie nikuseme kutoka. Mpenzi, mlikuwa mnaongelea nje ama sana sana nini ndio mnaongeleanga 24 hours?
Hakuna, si ni kuangaliana tu ati hey, I miss you.
Hi baby, I miss you.
Alikuwa anaamuka analala.
I miss. Hadi analala namwambia my love, una smile vizuri, wake up.
Ushailala na mtu au?
Unalala na yeye hivi simu ina unalala tena simu ina unalala tena simu ina hey!
Hadi ukigeuka una kiss simu. Ai, niliwahi fanya ujinga na Mungu anisaidie ujinga kama hiyo nisiwahi rudia.
Najua watu wengi mapenzi imefikisha hapo.
Hiyo yako naelewa.
Erwa hiyo. Mimi nimefanya mistake mingi kwa mapenzi.
Wewe kutoka uniambie ati
Hadi nishaiona wasichana stay away from my husband.
mimi kutoka uniambie hiyo miwani haikuangi ya urembo.
Jamani surely.
Ako na shida ya macho. Ni mlemavu.
We singi jamani, tukome.
Ah, hiyo imeisha.
Mimi hata sitaki kuongelea maisha yangu.
Lakini kuna watu romantic.
Ai.
Wewe uliona Riggy G?
Riggy G kwa romantic, wewe umechizi. Riggy G mmoja.
Heart of my heartbeat.
Because women love attention. Yeah. Lots of it, by the way. And if you don't give it to them, they'll get it elsewhere.
Have you ever had heart of your heartbeat? Yaani heart ni ya wenyewe lakini heartbeat ni yako.
Heartbeat ni ile ugonjwa yenye ukikimbianga sana unashindwa kupumua kwa umbali, alafu unapewanga dawa, hiyo ndio heartbeat.
Huyu ameingia kwa heart attack.
Ai, heartband inaitwanga heart nini?
Huyu ameingia kwa heart attack.
Heartband, heartbeat kitu kama hiyo. Una yani kukimbia sana kana beating hapa hivi, alafu unapewanga dawa na maji, heartbeat.
Heart attack.
Yeah, sasa maybe mtu hawezi niambia mimi heartbeat wake ni ugonjwa.
Wa.
Riggy G?
Wewe utaijua romance ni nini? Endelea tu na hiyo.
Ati Riggy G alikuwa romance.
Alikuwa na hiyo miaka yake. Unajua Mungu pia ni wa maajabu.
All is gold.
Mungu anakunyimanga sura hadi walking style anakupea romance.
Mungu apeanangi vitu ngapi?
Hadi anakunyima hadi dressing code.
Mbili.
Unavaa kama mwenda zake lakini ile
Swing wewe. Hatunapaka mwenda zake. Lakini hata hivyo Mungu apeanangi.
lakini ukiongea bibi yako anasema wow, ni ukweli ni huyu.
My love. Sahi kama kuna mtu anajua bwana yake ni the most handsome man. Ukipatia sasa hivi bia Riggy G na Mike Sonko, atakwambia Mike Sonko atoe bwana yake.
Mike Sonko ni handsome.
Eh?
Linganisha hata na Joho.
Joe alikuwa handsome akiwa kijana, sasa hivi sijamuonaona.
Oh, utamutafuta. We Google tu ni yule yule mwenye mandevu.
Yes. Joe, by the way, Joe kuanga ameweza.
Anajua wewe ukiuliza unasema hivyo.
Joe kuanga. Joe nakuja Mombasa, I come to say hi.
Linganisha wewe ulikuwa unaendelea na bibi ya nani? Ukisema akipewa nani na nani?
Akipewa Riggy G, sasa bibi ya Riggy G akipewa Riggy G na
Na Joho itabidi aseme Joho one term.
what the Lakini Mungu apeanangi vitu viwili.
Hawezi.
Unaonanga ukiwa
Kama mimi nashanganga mbona siko romantic, kumbe mimi ni mali safi.
mali safi wapi? Wewe ni mali hapo kwa safi wachia kina KRG.
Goja nioge.
Ati mali safi.
Cheki.
You look, you are handsome without your dread.
Si unachochea hata rafiki.
Sasa wewe
Without my ama bila kichwa nakaa poa.
unakaa poa, yaani unakaa poa juu umekaa hapa. Ati wewe ni mali safi. Wewe ukiitwa mali safi watu wengine wataitwa nini? Lakini ndio muona maana wale watu wanaume walipewa pesa na magari wakuange na sura mzuri.
Wako tu.
Sisemi Kenyan Prince hapo kwa group ya romance wana survive.
Wana survive. Wana survive.
Kuja patana hawa sasa machiwawa.
So haya sasa haya Edi utamuweka wapi?
Machiwawa. Ah, hako nikachiwawa kajomoka, chocolate kanaingia kwa chiwawa.
Ah, ukisema Edi ni handsome basi mimi pia ni mali safi.
Ama Edna we, unajua mimi naweza amua pia kukua kina nihani. Naweza amua sasa naweza amua kutafuta dawa wewe na Edi mtanisugua.
Unajua haina haja wewe, hapana, siwezi kusumbua.
Wewe na Edi mtakuwa mnafanya kazi ya kunisugua huyu mguu hii, huyu mguu hii, mkono hii, mkono hii.
Takuvalisha helmet ya nduthi tusikuone tukikusugua, ndo tusiimagine ni wewe.
Alafu ukue unajua ukaweza kuwa mzungu sasa umepoteza appetite.
Lakini Riggy G, lakini una bibi ya Riggy G ni mali, ni mrembo Dorcas. Kwanza alikuanga pastor. Na bibi ya Riggy G na bibi ya president walikuanga mapasta. Siku hizi wamerudi nyuma.
Na nilikuwa na
Hi guys, this is Umbea Corner, your number one online talk show. If you wish to advertise with us, send us an email. Email yetu ni bookingdemofb@gmail.com. Ndio hii hapa.
hapana, bado wako.
Ama kwa injili pia alikuwa one time.
One time.
Siku hizi hawasukumii Kenya maombi.
Sema one time.
One time.
Mtu amebaki kwa maombi ni Pastor Ng'ang'a, naona pia akikuwa one time.
Atakuwa one time obvious. Yaani hata leo nimeona president ameingia Mukuru wa Njenga.
Mukuru?
Mukuru wa Njenga. Inaitwa Mukuru wa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
Hakuenda na muombezi. Siku hizi bibi ame backslide, amfuatifuati.
Aya. Na sijui kwa nini watu wakiingia kwa hizi maneno, mabibi zao wanapatanga matope, wana slide.
Wana slide. Oh, ndio wame slide sasa hiyo waombee nchi.
Leo pia ilibidi ajitume mwenyewe.
Ah, amejituma, amejituma.
Ametuwezesha.
Ametufikisha, ametuwezesha.
Ametuwezesha.
Oi Emmanuel, sema one time.
Ima. Ah, what? Ametuwezesha. Lakini leo ni kama kuna watu walifinywa nyuma ya screen. Kila mtu alikuwa 10 bila break.
Ne. Ah ah.
10 bila break.
Hiyo break ni
Kule Mukuru wa Njenga. Mali ya nyumba za wholesale.
Kila mtu alikosa break mahali.
Hizo ni nyumba za wholesale.
Hizo nyumba ni za wholesale. Zinauzwa na wholesale, yeah. Juu sasa acha nikuchekesha hii kitu na nichekesha na hii kitu mtu asinibebe na uzito.
Juu. Tutakubebea tu.
Usinibebe na uzito.
Sawa.
Ni bed sitter, si ndio?
Ehe.
Na watu wengi wanakimbia kwa bed sitter juu ni cheap.
Yeah.
I think wanalipa something like 4500, lakini lazima 39.
3900.
Hiyo ni ya mtandao, ile ya ukweli.
Hiyo ni kama ni 5000.
Sawa, tuseme ni hiyo 39, tuseme 4000. Na kuna deposit.
Yeah.
Deposit unaona ni
Deposit 640,000.
and 40,000, si ndio?
Yes, yes.
Alafu unalipia 30 years. Sasa unaingia pale ukiwa 30 kwa bed sitter yako.
Yes, eh. Utatoka ukiwa 60.
Unatoka pale ukienda kuzikwa.
Marehemu alikuwa anaishi kwa bed sita. Yaani ndio nilikuwa nauliza leo Edi, wangeandikia tu watu, mtu alipe tu once hiyo 650 ambane na.
Akae ndani at least hata ukikufa ukiwa 40 tutakuelewa.
Lakini president, congratulations.
Mimi sina shida.
Hata
Whatever you guys have done, that's your business.
yes.
Wacha mimi ni mind mine.
Yeah, business.
Thank yeah.
Sisi tumekuwa kwa romance.
Kila mtu ako kwa biashara.
Sisi tumekuwa kwa romance.
Kwa romance, mimi nimekuwa kwa romance.
Lakini acha nikwambie, mimi naye acha nikwambie, in case mwenye utani date, never prank me.
Wewe nayo.
Fanya kila ujinga wote lakini don't dare prank me.
Hata mimi hiyo ujinga mtu asiwahi niletea by the way.
Unajua nasemanga kuna kaka ukweli kwa prank. Yaani
Unajua watu utakanga kuwekelea prank, kumbe alikuwa anakuambia ukweli.
Ukweli, hata mimi kuna mtu aliniambia ati anani prank.
Ati mtu anakuambia unakuanga mweusi. Sasa wewe
Mimi nishai prank, ni mtu ashaniambia ati sina nyash, ati niko flat kama TV za kisasa.
aya, alafu akasema ni prank.
Ati ni prank. Na
Na ni kitu iko.
hey, jamani nikisema if
Wewe ni smart TV. Najaribu kusema alikuprank hiyo design.
Yeah.
Ati wewe ni smart TV, kumbe ukapata?
Ni hivyo. Watu wana prankiana huku, hata ile ya ma friends prank siwezi. Kuna wengine washai prank Morini hiyo group yao ya ma friends, wakamwambia ako na roho mbaya.
Kumbe ni ukweli.
Ule Morini mwenyewe sijui anakuanga kiti ya Steve wa masaji ama ni beshte, wanakuwa mabesti besti.
Una
Walimprank wakamwambia ni roho mbaya, ako na roho chafu.
wakapata kumbe wanasemanga hivyo kwa group.
Karibu obvious. Hata mimi nimepanga tu kuambia Edu ukweli na swing.
Usiambie Eddie ati hapana.
Niko na waprank na maukweli sasa nimewakalia hivi,
Wewe niambie mimi nakaanga vibaya saa hii kutoke.
najua weakness ya Eddie na swing.
Na Weakness.
Naenda kwa prank.
I'm never weak.
Oh, you are strong.
Always.
Sasa kababa.
Mimi mtu anaingia zoezi kabisa nikuwe weak.
Sasa kababa
Hiyo ni mambo ya weakness ni Eddie.
ya Eddie ndiye anako.
Eddie hata kushuka stairs anauliza siwezi pewa lift.
Unajua ni chihuahua. Chihuahua wanakuanga hivyo juu, wanakuanga na kaumama kwa umbali.
Hapana.
Yeye ni chihuahua.
Hapo kwa umama sema tu chihuahua lakini mambo ya
Wacha nikwambie chihuahua, mwanaume hawezi kuwa brown hapo.
Eddie ni
Mwanaume you must be black. Ndio maana we always fall in love with Luo men.
Okay.
Because the dark no, because the darker the berry, the sweeter the juice.
Ungesema black man ndo ni juisi gani? Kunywa hii.
We, umeona sasa sijui The Maangis family, The Maangis inaitwanga nini? The Maangis,
Wewe sema tu ikutoke.
The Maangis family.
Ile yenye hiyo, unajua hiyo kitu imefanya watu wengi watake kuoa. Hiyo familia tena wamenini?
Ule demo mwenye alijilipianga mahari, lakini sio mwenye alijitakia, si ndani akijitakia ina kilio.
Ah ah. Ni inaitwa mwiba wa kujidunga unanga pole.
Ndio maana ulisoma na ulisoma comment Facebook eh.
Sasa ni nini wamefanya?
Ali prank bibi yake, bibi yake ako na masenyenge kwa meno.
Watu wakisema watu wakifence housing levy, wewe una fence meno.
Mawaya. Yeah.
Ongea ikutoke.
Amewekewa zile masenyenge mingi kwa nini? Mimi nilikuwa nafikiri ni waya.
Zinaitwa braces.
Ya kuzuia mtu asiongee. Unajua fence inazuianga mwizi asiingie. Sasa si alikuwa amewekewa masenyenge kwa waya. Kwa meno.
So bwanake akaamua kuongea imutoke.
Sasa bwana yake akasema ananukanga mdomo.
Ah.
Alafu unajua vile ameweka masenyenge kwa waya, mtu anaweza fikiria by the way akikula ugali inapaka kwa masengenye, kwa hizo mawaya.
Anachunga.
Akamwambia ananukanga mdomo.
Walai.
Hey.
You're too comfortable that you forget to brush your teeth sometimes. You're too comfortable that sometimes unaona tu chakula imebaki kwa braces zako.
Babe, I don't think there's a time yenye nimekuwa comfortable nikakosa kubrush meno.
Alafu you're having a bad breath.
I don't think so.
Mdomo wako inanuka. For real inanuka.
Hiyo ni uongo.
Ange consider time.
Ni time gani?
Kuna time lazima unuke mdomo kabisa saa 10 asubuhi.
Yeah.
Na unanipea maombi ya asubuhi unataka nikukiss.
Yeah.
Cheza na ango. Hapa mapanga.
Mapanga le asubuhi.
Akikuja hapa weka huku.
Asubuhi natakanga.
Inaitwa bubu game.
Kaka jamaa amegeuza kichwa ameweka.
Cheza na lower abdomen.
Unasikia tu jamaa kichwa imeruka huko. Sasa nakwambia hiyo nayo inabidi umeninina nda.
Unakuja kuleta hivi, mimi napeleka hivi. Unaangukia kisogo.
Hiyo morning inatakanga.
Kama ni asubuhi hata mimi naelewa. Asubuhi usiwahi nikaribisha mdomo. Wewe ushailalisha chakula kama umefunika.
Wacha. Alafu ikupata ulikula githeri na ama omena jioni.
Na avocado na ilikuwa na nyanya.
Alafu ikupata umekunywa kwa wine hapo na huku brush.
Ah, wachana na wine. Kuna wale watu wa nini?
Unaamkanga asubuhi unanuka sewage.
Kuna wale watu wa vikombe, unaamuka ukinuka Geoffrey Murisi anafaa atembelee mdomo yake.
Sasa nataka kumwambia ki baby stop.
No, hiyo nayo walimuingilia. Yaani ilibidi hadi alijilipia nini?
Alijilipia mahari, alilipa mdogo mdogo, alifuliza.
Oh, so hiyo ndoa bado haijamalizika.
Haijamalizika.
So bado anaweza fungiwa.
Anaweza fungiwa anytime.
Ah.
Kamwambia ananuka mdomo.
Lakini mdomo nayo timing iko sawa. Wacha.
Lakini unaona prank zingine watu wakome.
Na ni ukweli. Nimechoma.
Watu wachome prank.
Ni prank zingine mtu anasemanga kijokes, lakini deep down anamaanisha. So sitaki kusema the monkeys wanamaanisha, but deep down anamaanisha.
Kuna mtu ashai prank mtu mahali na house girl. Akatongoza house girl. Alimprank sijui oh, jaribu, akaambia house girl, jaribu bwana yangu nione kama anaweza kutaka. Bwana naye ni nani?
Akamtaka.
One time. Ilikuwa tu one time.
Ikabidi bibi akuwe one time.
Akamtext, hi bla bla bla, na ni hivi ni hivi ni hivi, leo naweza kuja kwa room. Akamwambia njoo saa hizi.
House girl naye ni nani?
Sasa unaona sasa house girl unachelewa aje na bibi ndiye atakuwa house girl kwa nyumba.
Ikabidi house girl ampeleke kama baiskeli ya wisi.
Una sliding hivi unaambia madam boss, now I'm the owner of this house.
Wa.
Ingia kitchen nichemshie maji. Sasa prank zingine mimi msee ni prank kukula, lakini vitu vingine.
Ah, wewe nayo hatuwezi.
Umeona, yaani nakwambia sasa hivi Wakenya wamefanya hata tuwezi travel nchi nyingine.
We.
Hata mnafukuza mama Karua.
Sahi unafika kwa embassy unaulizwa unataka kwenda Lesotho kufanya nini na election ni next week? Nataka kwenda kutembea huko hakuna mlima.
Hakuna one time.
Rudi Kenya, election zikiisha utakujia visa. Inabidi umerudi kama umetulia. Unaenda kupiga kura nchi ya wenyewe. Hadi mama ya nchi nyingine nafungia mama yetu huko.
Na acha nikwambie, unaona Wakenya wanaenda Uganda, wanaangalia laini mzima ni watu wa Busia.
Alafu hadi mtu anauliza what's your name?
Waluya na sikuambia pale.
Kama, kusema tu ukweli kama.
Kamau Njoroge.
Banange, go back to your country.
Wameenda kutetea Uganda. Ni Wakenya wameenda kusaidiana watoe president wa Uganda. Surely Wakenya.
Imebaki, umeona mahali imefika Kenya, tumekuwa freedom fighters.
We fight for people.
Tunataka kulainisha Afrika ikuwe kitu moja hivi. Hakuna mambo ya kuacha ati mtu anateseka mahali nyuma na unaweza msaidia.
Yaani tuko swingi jamani wa Kenya.
Kuweka tu karatasi hivi mtu aokoke unaweza shindwa.
Stamp hata kama inaleta Kamau ama inaleta Mbarambamba.
Weka kwa hiyo box.
Pin.
Yeah?
Lakini jamani Wakenya mna hack mpaka government.
Mbona We,
Vile mnasemanga gava na ma DCI na ma OSPD ni makanjo.
Unajua saa hii kuna
OSPD ni OSPD.
OCPD ni mtu mkubwa. Ukicheza na OCPD na OCS.
OSPD na OCS na OSPD, OCS na DCI.
OCPD ni ni kama Octopizzo.
Unajua kuna mwenye ashanikatia akaniambia ni OSPD, nikasema mimi sikujana na gari town, nilifikiri ni makanjo.
Ah, si kanjo.
Nikasema huyu anaweza kunishikia space hapo tao.
OCPD ni Octopizzo ako na uniform.
Octopizzo mwenye ako na uniform.
Yeah, anaweza kushika, anaweza tuma, ni mkubwa wana polisi.
OSPD anafanya nini? OSPD anafanya nini? OSPD office ceremony, OCPD office ceremony public office ceremony party D department.
Kuna OCPD, Pape party, kuna department. Yes.
Hapo kwa department lazima ikuwe Democratic of Kenya.
Ah, Kenya hakuna, unaona K mahali.
Hapana, iko silent. Sasa mimi nilikuwa najua OCPD ni maybe ni kanjo. Lakini sasa jamani, vile Kenya inakuanga na watu wenye wamekaa na wanatunza vitu ya government. Mna hack account ya Tanzania jamani, Gen Z wa Kenya.
We, nakwambia wale Tanzania hata green card ni kama zitanyimanwa hadi kabisa juu.
Mnaogopewa jamani. Ndio maana nilinyima green card.
Sasa kama mnataka hadi nchi jirani, jirani yako kabisa.
Kuwataka hata nchi jirani si shida. Ni kitu una post pale.
Ati kuna watu wako na mazishi sahi.
Rest in peace.
Na pia mwenye mazishi kwa hiyo mazishi.
Na anaitwa Sol. Anaitwa nani?
Hadi yeye mwenyewe amekosa suluhisho.
Oh, alikosa suluhisho jamani. Mna post Mama Suluhu, hana suluhisho.
Hadi yeye ameshangaa, gai. Ni mazishi ni yangu. Lakini nitaenda tu.
Ala tena. Imagine ingekuwa mmehaki ya Kenya, alafu mmempost, mngeandika aje nyinyi kama Gen Z?
We, Wakenya waliwahi hack.
Wakasema
Wakasema I must go. Alafu hapo kwa comment ikajikomentia. Sema one time.
Sasa mtu amekuja na koti ya Riggy one time. Wewe one time.
Uzuri wa Kenya unakuwa na blue tick zenye haziko lakini unaziona.
Unaweza fake.
Kenya.
Kenya we can do anything.
Kenya kila kitu ni impossible.
Very very impossible. So Madam Suluhu, juu hauna solution.
Ni possible. Ni possible.
Madam Suluhu, Madam who? Suluhu.
Suluhu.
Juu hauna tusamee kama Wakenya.
Mama Samia Suluhu.
Mama. Tangu ape Kasipul, unajua alipeanga Kasipul 2000 ya Tanzania, ya Kenya. So alipea 2 million.
2000 ya Kenya ama ya huko?
Ya huko alipeanga Kasipul, sasa anamsifia kila mahali. Sasa anamuitanga mama.
2000 ya huko kitu naweza nunua Kenya ni mutura.
Unajua Kasipul alianza aje? Alianza kama cha wa rais. Akaona watu wa kutoboka ni ngumu.
Ikabidi akaenda kukua chawa inji ingine.
Wa mama, Kasipul ampitia shida. Unajua watu hata kurecognize.
Lakini mwanaume control mumama ni rahisi.
Acha ni
That's why Kasipul aliweza.
President wetu hawezi kurecognize.
Never ever. Mwanaume unaenda kufanya nini kwa mwanaume mwenzako?
Sasa Kasipul akampigia debe debe. Siku anaenda State House kummeet. President amjui. Hiyo kitu ili hadi Kasipul na vile umejiita chawa wa rais.
That's why hakuenda UG.
Ama alikuwa chawa wa rais ya mchele. Unajua kuna rais ya mchele.
Angeulizwa, why are you? Why are you?
Sasa anapigia Mama Suluhu debe. Sasa kama amepost Mama Suluhu, huwezi jua maybe next watapost Kasipul hapo.
Waki wasikajaribu au kajamaa.
Kasipul ajipange, tutamchangia.
Kata friend. Very soon tutatengeneza group.
Ehe. Steve Simple Boy ndo manake vijana tuache miadarati, tukiacha miadarati.
Nani ameguza dragon
Alisema tuache miadarati ndiye atumie.
peke yake?
Dragon anapitia shida mingi. Dragon ni the only best, the only biggest artist in Kenya mwenye anakuanga na one term manager.
Hey, what's up people? This is Machabe, your favorite gospel artist, na msanii amekuwa akiwork under Simple Boy Empire for a period of one year sasa. Niko na sad news wapendwa, I'll go straight to the point. Steve tumework naye closely, tumework as friends, nimemwandikia mziki mzuri, nimempea content nzuri. At least Steve ameonekana kwa mtandao that he can do something. Nimemtafutia mabrand hapa na pale, hapa na pale, tumekuwa tukiwork vizuri until sasa mke wake ameingilia mambo ya mziki ya Steve in a way that sasa mke wake ndo ana manage vitu zake zote, yeye ndiye anajua Steve anafaa toke hii time, asitoke hii time. So unapata hata kupiga advert za company zinakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu mke wake ndo anamwambia hiyo usiende kupiga hiyo, piga, na unaona ni advert ya kampuni lazima ipigwe. So mke wake ndo ana manage which time Steve anafaa toke, which hafai kutoka. Na mimi sasa nimeangalia nikaona sitaendelea kuwork in that way, kwa sababu hiyo itachoma brand ya Steve, na at the end of the day Wakenya watanilaumu, na mimi sitaki kuwa associated na vitu kama hizo.
One term manager.
Nakwambia hii one time imeaffect kila mtu.
Steve Akulei. Steve Akulei one term.
Yaani mwaka ikishaisha hivi anakuweka nje kama girlfriend yako.
Unanisumbua.
One time. Akaanza na mwingine one time. Mwingine one time. Na unajua Steve anafanyanga hivyo kwa mapenzi. Aligongeana huko, walimgongea pia akareplace. Sasa yako na kademu kingine 1 GB.
Nako ni kabaya.
Na unajua nasema mahali shetani hafiki, anakutumiangi wa hivi, anakutumianga wale tuko flat, juu tuna access very easy.
Smart TV ndo akuwe smart.
Sasa ule flat tummy, ati flat tummy. Anyway, flat tummy nyuma na mbele kama demo wa Facebook. Ameenda akakaa na Steve Simple Boy akampea romance. Kaambia Steve Simple Boy, fukuza manager. I can manage you.
Ule mwenye alitangwa majembe.
Machabe. Akamfukuza ule mwenye Steve alimjengeanga. Unaonanga?
Haya.
Steve alijengea msanii. Inaitwanga humility ama inaitwanga nini? Humility. Steve Simple Boy hako na humility. Wasanii wake wote, manager wake wote alikuwa anawajenga. Ule mwingine alimwachianga gari mzee lakini ilirudi kaya. Ule mmoja alienda haku benefit.
Haya.
Ule alikuwa anaitwa Chingi.
Oishe.
Sasa huyu Machabe wakakosana na Steve Simple Boy.
Kai. Hadi wakatoa ngoma pamoja.
Hadi wakatoa ngoma pamoja ya kushukuru wa Kenya.
Kumbe ni ya majembe ya kurudi soko.
Thank you. Lakini nimekuja kurealize ukiona uko kwa relationship unaimbiwa ngoma tu mzuri, juanga hiyo ndio.
Imeenda.
Yaani nowadays goodbye inakuja kwa njia mbaya.
Hiyo ni one time.
Unaimbiwa ati thank you so much, kumbe ndio kuseparate.
Ah, goodbye. You know, good boy.
Good boy.
Goodbye.
Good boy, good boy. So Steve Simple Boy akachana na Machabe, akajitoa. Sasa anakontroliwa na kale wa NGB bibi.
Wow. Ha, ako.
Wakatoka hapo wakaenda kwa Sara Mtalii, ule wa Bonfire. Ni kama walikuwa wanataka wapatie nini moja ya kutembea.
Ah.
Ni kama walikuwa wanataka wapeleke Dubai kidogo, lakini kama hawakufika budget, sasa wakaenda kwa ofisi, akaweka hapo shida zake zote.
Ile ya kuambia mwili pole. Akamwaga pale.
Machabe akasema amempea akaunti zake zote, atake shida na Steve Simple Boy. Yeye amerudisha kila kitu lakini hajarudisha gari. Hiyo gari ilikuwa ya.
Ah.
Alafu unajua Steve Simple Boy alifika mahali akatupostia gari mpya.
Hadi akapiga magoti.
Demure.
Unajua hata kama una clout chase usiweke maombi ndani.
Demure.
Mungu huchukulia serious.
Ukweli. Mungu chukulia serious. Sasa hii nikiamua cloud chase niende nipige tu magoti kwa area. Mungu atanipea.
Mungu atairudisha juu ni mchezo uko nayo.
Oh, Steve Simple Boy akaenda akapiga hivi kwa kampuni. Nakwambia siku ilinipatia pressure, nilimDM. Hi Steve Simple Boy, you know you are handsome.
Congratulations. Hadi ukampost.
You know you are. Yaani nilimpost Instagram.
Congratulations.
Congratulations my guy. Nikamcollaborate. Kumbe jamaa ilikuwa gari ya kurudi Kayad kama zile za kitambo za Baha.
Za pack and chill.
Sasa yake karudi Kayad after amepiga picha. Ametukunywa online. Sasa nilikuwa nashindwanga. Unajua nilifanyaje? Shetani akaniambia next day niite Steve Simple Boy. Akakuja na taxi. Nikamuuliza gari mpya hujakuwa driver? Ati hiyo ni mambo ya dunia. Hii town ndio nini? Kumbe ilirudi Kayad.
Showroom.
Ikarudi showroom. So sasa guys, tafadhali ndio nawaambianga sana sana wasanii town wanaweza wapigisha kipindi.
Usiukue unaanza kupewa pressure na wasanii.
Usiwahi lakini tutakuwa tu role model, lakini si sana. Wasanii pia wamepotoka, ni ile tu kuna kamera na kuna maisha. Wasanii ukuwa tuna life normal. Sasa wasanii kama Steve Simple Boy mentor wake atasema nini?
Manze.
Umefuata mentor wako amenunua gari, unakuja kupata ni kiki.
Imagine.
Unatokanga kwa hiyo unaingia kwa mentor mwingine, kwa mentor mwingine.
Kila siku kuna menda mwingine.
Lakini wako na skuta, hiyo nayo naamini.
Ah, hiyo nayo niko na, hiyo nayo niko nayo.
Ulinunuliwanga kale kama mama ka Dubai kalikununulianga alikuwa anataka.
Wewe usiniambie nilinunua mwenyewe.
Lakini si yake uliwekwa, tuseme tu ukweli.
Wapi?
Dubai ulikuwa hivi, Dubai wasichana walikuwa na hi sweetie.
Siwezi wekeka, siwezi wekeka.
Sasa tukapige.
Unawekwaje kwa bed sita? Nilikwambia usiwahi wekwa kwa bed sita, kwani ni meza?
Hapana.
Good.
Unakaanga hapo unaona vyombo zako zote.
Kuwekwa kama si kuanzia 2 bedroom, unajua uzuri wa bed sita unaamkanga unaona mali yako yote. Imagine umelala bedroom, unaamuka TV ilienda. Na huku jua.
Haujui hata mwizi alikuja sanga. Hapo hivi mtu akifungua hivi mlango kapa.
Sitakangi mchezo mimi.
Uko macho.
Unafungua unapata macho yangu inakuwa ni nini bro unakuja?
Wacha nikwambie
Huku ni nini? Mimi na wewe tuko same, ni venye mimi sitaki kutoka saa hii.
Nishai date mtu wa bed sitter. Hey, bed sitter ni mbaya.
Iko sawa, wewe wachana na sisi.
Ah, nasikia nilidate mtu wa bed sitter, nikienda kwake date. Kuenda kwake date. Sasa unajua kwa bed sitter ukienda washroom inafaa watu watoke nje.
Nani atoke?
Kama unaenda long distance, ukienda long distance watu watoke nje.
Au ile ya kuendesha? Oh.
Sasa time nimetembelea boy alikuwa na mafriends wake. Nikaikazwa. Nikaenda polepole nikafinya nikafinya.
Yaani unaweka mmoja unatulia.
Ile kuanga ile ya kumeditate.
Unasukuma, unafunga mabreki zinakuja tu kidogo.
Kama watu wa taekwondo.
Unafinya kanapita pole pole, unafinya.
Mm.
Unafinya. Sasa nikamaliza hivi kwenda kuflash.
Oh. Mm.
Maji hakuna.
Eh.
Maji hakuna jamani, na ukiangalia nyuma.
Hiyo kitu ishainihapenia. Wewe.
Ukiangalia nyuma unatamani hata jamani ungesukuma iende hata na hiyo kitu ya we.
Inabidi umebeba take away.
Shetani akaniambia nichukue ile kitu ya kufanya hivi ndio maji iende.
Ile ya kuku.
Kubu. Nikasema nikichukua hii kitu maybe maji ilikuwa imejisanya hapo kando itaenda.
Mm.
We, kujaribu kufanya nilikaa kwa washroom 2 hours.
Ukaharibu. Hadi wakakukujia.
Mpaka niambia babe kuna shida kuja.
Toka, toka, toka tu.
Unajua sasa ukifungua kwa bed sita, harufu inaingia hapo.
Harufu yote ya mali yako.
Hiyo siku nakwambia, yaani Mungu alirudisha tu maji, niliflash mara sita.
Eh.
Nilispray perfume yake karibu ikaisha ile fu, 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 fu.
Uhakikishe ya freshener.
Inaitwa ya freshener.
Eh.
Nilispray hadi ikaisha.
Mm.
Yaani nilifungua hivi mlango lakini
Unatoka huko nyuma kuna duka strawberry.
nilitoka hivi nakwambia, nikasema karibu nimuulize mlisikia?
Eh. Ukaona utachoma.
Alafu najua ma friends yake wanakuangalia, unajua anasema wewe ni mali ama anasema ai jamani.
Mm.
Aka ni kama kakokoda. Yaani umeendelea, umekaa 2 hours. Unashinda kwa kichwa yao wanajijazia aje?
Mm.
Unajua nataka relationship ya nani? Ya King Master na Cindy.
Mm. Au ile ya one time.
One time, ai King Master na Cindy wakatupatia pressure kwa hii mtandao.
We wamepea watu pressure.
Alikuwa anaitwanga jina gani? Jina gani alikuwa anaitwanga sana?
Ah?
Si Dazi. Dazi ilikuwanga ule wetu wa US.
Cindy must go. Cindy must go. Cindy must go. Guys, Cindy must go. Let's cooperate. Cindy must go. Cindy must go. Guys, let's cooperate. Cindy must go.
Alikuwa pilot.
Achana pilot. Huyo mwingine ndiye alikuwa pilot. King Master amekuwa king kwa relationship ya si.
Mm. Oh, hapa ndo ameingia na Kingdom.
Wameingia kwa kingdom yao.
Ah, aliingia kwa Kingdom juu hakwenda kwake.
Wakafanya vitu zao, wakafanya vitu zao jamani. Cindy alikuwa ametap tap, amesave ka 3 milioni kake kwa bank.
3 million.
Yes, watu kuja wana tap.
3 million.
Yaani nakwambia ni yani angeacha kusugua, angetumia kutap.
Si umesema saa hii, si umesema tu saa hii. Watu wasikuwe na peer pressure. Umeanza kusema 3 million kwa tap tap.
Tap tap.
3 million.
Unajua alikuwa na business, mangi business pia na 3.
Oh, ile ingine. Oh.
Yaani ukimaliza unajua, alafu unajua advantage ya TikTok, unaweza tafuta gifter umfanyie mangi business.
Oh. Eh. Ile inaitangwa take away.
Business inaongezeka tap. Take away.
Uh-huh.
Unamaliza kutap tap usiku unamwambia take away.
Mm.
Unaingia hivi kwa bafu anakuambia shuka baba shuka usitumane.
Ati weka hii side ya right.
Ndani ya ui, ndani ya ui. Alafu anakuambia weka ingine chini ni kama unachukua video na rekodi ya juu. Pa, screenshot pa. Haya, weka ya mbele. Haya, piga somersault, sema hivi na hivi.
Weka ni kama unachukua mbinguni.
Sasa ndio unapata ma gift ona. Sasa hiyo relationship ya washroom hiyo inaenda tu kwa King Master na bibi yake Cindy.
Mhm. Mhm.
Walifanya tukakuwa desperate tuko TikTok.
Eh, nakwambia wametupea stress.
Hey, TikTok imetupia pressure, unakaa kidogo unasikia Dazi, unakuja huko unasikia King Master.
Eh, kidogo kidogo.
Kidogo kidogo unasikianga tu kwa nyumba.
I'm not the one slapping you, it's your bed.
Kwanza kuna ile ingine Cindy alimwambia niletea ice cream, akasema si wewe ndio ulinipatia mimba.
Si ndio hiyo?
Ui, King Master lakini amekapitia, lakini si sana.
Lakini hakuna mtu angesema ilikuwa one term.
Haikuwa one time, tulikuwa tunajua itadumu. Cindy mpaka alipelekanga ma relationship yao kwa kanisa ya Kanyari.
Eh?
Lakini juu comedian mwenzao huenda maombi kufika.
Ah, nilikuwa nani umesema pastor? Kumbe ni comedian mwenzie.
Alipeleka kwa maombi wakaunganisha na Roho Mtakatifu kitu kimoja.
Mm.
Cindy akatupostia akasema hii relationship yetu hatuta separate till death.
Walai. Mm. Ah ah.
Ama death ni jina ya mtu.
Ah. Itabidi mmoja anyonge mwingine.
Till death do us apart.
Mm.
Tukasema sawa, sisi tutakuja tu matanga kama mtakufa wote baadaye juu ya mapenzi.
Mm. Mhm.
We kidogo hivi hata haijakaa 3 months after King Master akaambia Cindy toa tap tap yako ya 3 million.
Mm. Mm. Mm.
Cindy alikuwa ameweka kwa bank.
3 million. Unajua kitu nanishtua ni ya tunasema unapewa watu pia pressure hapa nje waanza kusema tap tap.
Si pia pressure. Nyinyi mkikachi feelings watu wanakachi mado pale TikTok.
Okay.
3 million.
Okay.
Cindy alikuwa amesave hivi, alikuwa anafikiria afungue biashara lakini ako na biashara yake nyingine hiyo ni.
Ah, hiyo ni part time.
Sasa akaona nifungue biashara hii pesa niweke, akapack.
Mm.
King Master akamwambia my romance baby, you don't deserve this small car.
Mhm.
Tafuta gari yenye unapanda ndio ukae, si yenye unaingia kama choo.
Mhm. Si ya kupenya.
Cindy ni nani? Akasema bas.
Mm.
Wakaungana wawili. Hiyo siku walitupostia mapicha family. Inaitwanga King Master family.
Mhm. Ehe.
Wakaungana na King Master wakaenda Kayad.
Eh.
Wakachomoa my dream car.
Haria.
Haria mpya. Wakatoa hivi pa. Yaani hata badala kuweka ngoma ya Mungu ametenda, tukaweka ya mapenzi kwanza kwa gari mpya.
Eh. Eh.
Cindy amenunua.
Eh.
Wakatuambia sasa si alone, imetoka na cash.
Mm.
Akasema sijui ni 3.9 ama 3 ngapi, tukasema we.
Mhm.
So hii ni relationship iko sawa.
Mm.
Ndio wakakuja wamekaa, hata hari yenyewe hajakaa wiki, hata wajiendesha, wameachana.
Mm.
Sasa baada ya kuachana tukajua kumbe ilikuwa ya loan.
Ah, makosa ilikuwa ni kununua Harrier.
Yeah.
Kumbe haikuwa Harrier, ilikuwa hurry up.
Hurry up.
Ukiendanga eh.
Tupelekane. Walienda na Kisumu by the way.
Eh.
Hurry, wale trip moja walienda Kisumu, kumbe ndio ilikuwa long trip yao ya mwisho, long, long trip ya mwisho.
Eh. Oh, hawakurudi pamoja.
Ah, kurudi pamoja.
So walienda as you go you go.
As you go, yani TikTokers wali support Cindy, wale magifters wali support Cindy aenda akienda, wasiarudi tena pamoja.
Enda ukiendanga. Eh. Mm. Aende mbali.
Wakafika Kisumu ndio wamekuja Nairobi wakaachana. Lakini unajua Cindy alikuwa anachunguza King Master sana.
Eh.
Alienda akagift Sabrina 20 roses.
Niliona aki 20
Cindy alilia, alianza. Cindy alilia.
unaacha juu ya 10 bob.
Na unajua 20 roses ni kama umerecharge 50 bob.
Eh, hiyo inakuwa 10 bob kwa mwenye amegiftiwa.
Eh.
10 shillings.
Cindy akakuja akasema mpaka yeye ni group ya Mothers Association, Young Mothers Association.
Eh.
Hiyo inaitwanga Association.
Whatever. Uh-huh.
Cindy akakaa chini akatu advise kama ladies, we need to have mature men wenye wanatu keep kama King Master.
Uh-huh. Uh.
Sema ghafla binivu baada ya 2 hours.
Huyo si mature.
Guys, sitaki relationship tena.
Mkinipata kwa ndoa.
Kwa ndoa.
Mkinipata kwa ndoa ng'oa.
Wakanipata kwa ndoa tena. Sasa unajua King Master sasa unajua sasa hii side yake ni wa magift zinatoka sasa kwa female, wale walikuanga na jealous kidogo.
Uh-huh. Eh. Oh, wale wa away team
Wewe wale walikuwa wanangoja one time alafu waingie.
waingie second term.
One time wakaingia second time. So King Master na Cindy nilikuwa niwaambianga hapo. Edi unakumbuka nikiwaambia kuna umbea niliwaambiaje? Hii relationship ya Cindy na King Master nimewapea 1 month.
Mm. Mm. We na wewe ni malaika. No, mtumwa. Anaitangwaje?
Mtumwa.
Ule mtu wa kupeleka nini?
Eh?
Information prophet.
Mimi ni prophet. Mimi hata nilijitabiria mimi mwenyewe.
Eh.
Nilijitabirianga. Niliambiwa forever.
Ulijua ni one term.
Niliambiwa forever nikawacha before 2 weeks. Sasa hii akina ya Cindy nilikuwa najua ikikaa sana inaenda 2 weeks na ika extend hadi 3 weeks na wakaachana.
Mm. Mm. Wow.
Acha nipige kazipu kidogo.
Hii yako we nimekuogopa. Wewe ukiniambia kesho nanunua gari nakuamini, lakini usiseme hiyo sahi.
Hiyo si maneno ya mdomo, lakini ikisema kesho najua.
Sina do.
Unajua mdomo inaweza kukosa swing. Nitaambia sasa Kenya, unajua kesho nimeamua tu najua. Unasikia unajua mdomo ni very strong.
Eh, Wakenya wanakuanga hivyo.
Enda ambia Wakenya kesho unataka
Unataka kununua gari unasikia wacha ujinga.
Mercedes. Gari si ya maneno, ni pesa.
You know the power of the tongue.
The power of the tongue.
Hiyo ni wakati unajiua na wakati unateseka. Ukisema tunataka milioni ke, wacha ujinga, unakuwa wazimu ukiwa mdogo.
Oh, work hard.
Amka ukafanye kazi. 1 million unatoa wapi wewe? Hata ukicheka kilema wanaanza kukuambia utazaa mtoto kama huyo, cheka Mike Sonko, ati unataka kuwa tajiri. Ujinga.
Wacha nikwambie hata hiyo ilifanya nikaogopa kuchekelea. Yaani sikia.
Siku hizi mimi nacheka tu matajiri.
Hey, yake jamani, unajua kukiingianga si kwa ubaya. Ukiingianga kwa comments ya Wakenya, yaani Wakenya tu ni kama sijui Kenya ni kama tu sisi tuko je part of jehanamu kidogo.
Sisi hii yetu inaitangwa rehab center.
Yaani Wakenya ukipata tu maybe mtu ako na shida mahali, uende tu a comment.
Eh.
Hata ukitembea na maskini,
Unakuwa maskini.
lakini ukitembea na matajiri huwezi kuwa ukitembea na mwizi unawaiba.
Unakuwa mtu wa kuombaomba.
Ukitembea na tajiri huwezi kuwa tajiri. Wakenya tukueni positive.
Ay, ay. Mimi siku hizi nacheka tu matajiri. Gachagua akisema one time nakufa naye.
One time, one time.
Nataka kuwa tajiri.
Hata mimi nataka kuwa tajiri.
Eh, cheka Mike Sonko.
Ah, nikicheka Mike Sonko kama
Kila mtu achague wake, usicheke Gachagua. Mimi nimechagua.
mimi acha nicheke nani? Acha nicheke nani?
Mimi na Wamunyoro ni hapa.
Wamunyoro. Oh, mimi acha nicheke nani? PK Salasya.
Ah. Haya,
Guys, and this is the end of this show.
sema one time.
Guys, and this is the end of this show. Thank you so much for the love.
The support.
Yeah.
Mushe, in fact make sure tumefika 130K subscribers.
Hey.
Tukiingia next umbea, tulikuwa tunaingia 140. Mko mnanipatia 10K subscribers kila umbea jamani. Mnaona ka changes kanaendelea vizuri.
Yeah. The place is so beautiful.
Brother amevaa shati mpya. Shati mpya nimemtolea Kigomba. At least na improve show.
Shati yangu unaita.
So guys, we love you and see you next time.
Thank you so much guys. Manze muendelee kutusupport. Na hii show inaenda kuwa kali. Leo tumecheka kidogo, hii hadi nimelia, lakini Edi wewe ni mnoma.
Na hivyo ndo anamwambianga. Unajua kuna demu ashaiambia Edi.
Lakini hata mimi nataka pia mimi nataka wanifikishe kichwani.
Ati you are just funny. Guys, it's a wrap.